Wengi wanauliza, je, ni KBC hapo kweli? Nakwambia ni KBC mtazamaji, manake nyuma kumebadilika leo. Sasa watu hawaamini kama ni studio zetu za KBC. Mtazamaji, ni studio zetu za KBC. Tusonge mbele katika taarifa nyingine, ni kwamba zaidi ya walimu 8,000 wamekongamana wiki hii katika kaunti ya Mombasa ili kuangazia mafanikio yaliyopatikana katika utekelezwaji wa marekebisho ya sekta ya elimu. Kongamano hilo la mwaka la wakuu wa shule za msingi limewadia wakati ambapo serikali imetangaza mipango ya kuratibu upya jinsi ya utekelezaji mtaala mpya wa masomo CBC. Mwanahabari wetu Juni Karisa na mengi zaidi.
Walimu 10,000 wapo katika kaunti ya Mombasa kuhudhuria kongamano la kila mwaka la walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA katika hatua za kuangalia upya mchango wao katika kudhibiti mtaala wa masomo wa CBC. Aidha, walimu hao wamepongeza mageuzi yaliyopendekezwa na jopo kazi lililoteuliwa na Rais kushughulikia mtaala huo, wakisema yataziba mianya iliyopo.
I'm happy that these ones have started bearing fruit, because we have seen the interim report is talking about domiciling the junior secondary in primary. That one alone will save the government the agony of the 100% transition. So we are leaving the secondary first to actualize the issue of ensuring 100% transition for all the standard 8 graduates to make sure they have a space in Form 1.
We want to call upon all the stakeholders, parents to play their role, ensuring that they support school programs and projects.
Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho cha walimu KEPSHA alisema kusalia kwa wanafunzi wa junior secondary katika shule za msingi na kuajiriwa kwa walimu 30,000 wa CBC kutasaidia serikali kuwafikia mpito wa 100% ya wanafunzi kujiunga na junior secondary.
In terms of infrastructure, the children who are to transit to grade 7, they already have the rooms which have been vacated by those who are going to standard 8. So we have the capacity. So with the new recruitments, it will go a long way in assisting to alleviate that shortage.
We have ensured that our pricing of books is affordable.
Aidha, Nzioka alipongeza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kuangazia malalamishi ya uhamisho wa walimu, akisema walimu wengi wamehamishwa na wameridhishwa na mazingira yao ya kazi.
Actually, some of the teachers are very happy where they were posted. So they would really be crying that you are now ridiculizing them by moving them from where they were.
Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi kongamano hilo siku ya Jumanne. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.